Mheshimiwa Waziri, ndugu wageni kwa ujumla, wote tunajua kwamba ili tulete tija kwa nchi yetu ni lazima tutengeneze mazingira ya kuwa na chain ya uzalishaji inayoleta matokeo mwishoni. Leo wengi tunapenda tu kwenda mahali kuchukua bidhaa bila kufuatilia chimbuko la bidhaa. Juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwa Kigoma alikuwa akihangaika kusisitiza kuhusu kilimo cha mawese. Sisi ni mashahidi, mawese, kilimo cha miwese kinafanyika kwa ukubwa sana kwenye mkoa wa Kigoma. Lakini leo kuna mafuta ya mawese yanatoka nje ya nchi. Hapa ndio mahali ambapo sisi kwa pamoja tunatakiwa kujiuliza wapi tunakosea na kutoa ruhusa na mianya kama hii. Ni lazima tujue kwamba tuna wajibu kama nchi. Wajibu sio wa kiongozi pekee, wajibu ni wa wote kwa pamoja. Viongozi wamepewa dhamana ya kuongoza fikra zinazojenga wajibu wa pamoja. Sijui tunaelewana. Viongozi wamepewa wajibu wa kuongoza fikra zinazojenga wajibu wa pamoja. Wajibu huo unakuwa wa kwetu sote. Tukijenga mazingira mazuri, leo serikali ya awamu ya 5 inajenga msingi wa kuwa na nchi ya viwanda. Tukizungumza viwanda, tunazungumza uzalishaji. Uzalishaji unaanza kwenye kilimo. Ili tuwe na uzalishaji wa kutosha wa nguo, ni lazima tulime sana pamba. Ili tuwe na uhakika wa mafuta, supply ya mafuta ya ndani na nje, ni lazima tujielekeze kwenye kilimo cha alizeti, kilimo kikubwa cha miwese na mambo kama hayo. Mimi wito wangu, na kwa sababu mimi ni mkuu wa wilaya na nchi hii kila wilaya ina mkuu wa wilaya, kwa wenzangu ambao wako kwenye wilaya zenye kilimo, tumepata fursa ya zana za msingi kabisa zinazoweza kusaidia na kurahisisha kilimo kwa upana. Nimekuja kuwawakilisha kwa niaba, waendelee kutoa elimu kwa wananchi wetu, wawasaidie kwa ushauri, wawawezeshe kuwa na zana bora ili zituletee tija ile tunayoikusudia ya kuelekea kwenye nchi ya uchumi wa kati, lakini nchi yenye viwanda vya kutosha, ili tutengeneze mazingira ya kukuza kipato chetu mmoja mmoja na kipato au pato la nchi. Mwisho, kwa ndugu zangu wa International Tractors Limited, nimeona na kujifunza vitu vingi kwamba angalau mmetuletea trekta, lakini pia mmeleta na spare. Sasa ni wakati mwafaka, na nikimwangalia huyu jamaa yangu wa Reliance naona ana uwezo wa kuwa hata na kiwanda cha assembling. Fikirieni kumfanya afanye assembling hapa kwa kuleta spares ziwe assembled hapa. Mtakuwa mmesaidia, lakini mtawawezesha hata wananchi wale wanaotumia trekta hizi kutumia engine ambayo itakuwa assembled hapa kwa design wanayotaka na kwa muda ambao wanataka. Asanteni sana.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.